Mbiu kwao kupigia, ujumbe kutangazia, ya kwamba tunawambia muda umeshawadia. Kwenda muhani mtume kwa umoja tusimame, munakashi uteteme anga zote kusikia. Ni baina ya wawili kuja kutoa dalili, kuondosha mushikeli muangaza kubakia. Siku ya kihistoria dunia kushuhudia, miamba ikiingia elimu kufafanua. Tabibu huyu imara asokikirika kara, ni Sabasi Al-Kubra makovu atatibia. Ajarejesha heshima ya wanazuoni wema, kwa elimu walovuma na dini kusambazia. Na kumlinda mtume watu vyema wamseme, sifa zake zisimame bila shetani kungia. Sote Mola tumuombe kwa afya mpambe, na Sabasi awe jembe lipate kuburugia. Magugu kuja yang'oa, visiki vyote kutoa, na vimiba kunyofoa, vitita kuvichomea, na shamba kulibakisha liko safi kung'arisha, mbegu njema kuhuisha, zilo sahali kumea.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Ndugu zanguni, kama mnavyoona hapa ni safari ya kutoka airport hapa Terminal 3 ambapo nimeingia mida tu hapa kama ambavyo tayari tumeweza kuona hapa kutoka katika ardhi ya Kongo Lubumbashi, walillahi alhamdu, rasmi kabisa kuja kuidiriki siku ya Jumapili ya tarehe 16 mwezi huu wa saba kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Siku pekee ya kihistoria, na ahadi kubwa ilikuwa ni kumnyoosha mtu. Ahadi kubwa tukumbuke, ni mtu anakwenda kunyooshwa kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Tanga ndo mahala pekee palopata sharafu hii ya sharaful amakin, sharaful makan. Basi tayari ni sehemu ambayo imepata nafasi ya kuwa mashrufu wote insha Allah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Sasa tunasema kwamba hana alwaktu, wakati sasa umewadia. Kila mmoja ambaye alikuwa anafikiri kwamba bado mbali mbali mbali, sasa ile mbali tena imeondoka, ni punde tu ndani ya mida michache kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, Tanga inakwenda kuandika historia. Sheikh Sabas Al-Kubra anatekeleza ahadi na wajibu wa kumnyosha vyema mtoto wa Bacho huyu, na bila shaka kheri kubwa itapatikana. Saidna Sabas Al-Kubra nikiwa pamoja nao mashekhe zangu, Sheikh Yusuf Diwan, Sheikh Mbogo hapa kama kawaida wamekuja kunipokea kwa mapenzi makubwa mashekhe zangu. Kazi kubwa ilifanyika na kila kitu sasa hivi kiko tayari. Uwanja bwana ni Tanga Tangamano, kila kitu, vibali vyote, kila kitu kiko tayari, ni muda tu ndio nasubiriwa ili mambo yaweze kuwa mazuri kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nikwambie, kaa tayari, tukutane katika jambo kubwa kabisa ya tarehe 16. Muda huu naelekea nyumbani, na baada ya kufika nyumbani tutaelekea ofisini na kisha tutazungumza mawili matatu pale ofisini inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kheri kubwa itapatikana. Ni habari njema kwa Watanzania, kwa wapenzi wa Mtume, wapenzi wa Maulidi, wapenzi wa Qadri, watu wa dhikri, watu wote ambao tayari tunasema wapo katika ahbab wa Mtume, wapenzi wa dhikri, wote hao tunasema ni jambo lao hili. Hakuna mtu kubaki nyumbani. Watu wa dhikri nye tariqa, watu wa Maulidi, hakuna kubaki mtu nyumbani. Tukutane Tanga tukafanye kazi ya ziada bwana. Taban, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Bismillahirrahmani, ya ilahi ya manani, kwa khushu'i na imani radhi zako twatakia.
Swala nyingi na salamu ya Allahu ya Rahimu, zende kwa wetu Hashimu, mtume wetu nabia, pamoja na ahli zake na hata swahaba wake, kheri nyingi ziwafike, dua tunawaombea. Ninatumia kalamu kutaka andika humu, na jamii Islamu iweze kuyasikia. Mbiu kwao kupigia, ujumbe kutangazia, ya kwamba tunawambia muda umeshawadia. Kwenda muhani mtume kwa umoja tusimame, munakashi uteteme, anga zote kusikia. Ni baina ya wawili kuja kutoa dalili, kuondosha mushikeli, muangaza kubakia. Tumswalie mtume, tumswalie mtume, tumswalie mtume, Allahumma salli alayhi. Ewe dada, ewe kaka, wewe na yako swadaka, na wingi wenu twataka pamoja kuitikia. Siku ya kihistoria dunia kushuhudia, miamba ikiingia elimu kufafanua. Wapembeza urejua na pembeza uchejua, macho yao yatakuwa kodoa kikodolea. Fani zinavochakaza na kutoa mwangaza, na vile wanavyoweza mawimbi kuyapangua. Kwa kutumia kasia na tanga mwendo kungia, na pondo kusaidia kushotoni na kulia. Katika bahari nene tena ya kina kinene, mawimbi yatulizane, chombo kipate tulia. Nahodha alo shupavu, weledi wake werevu, na kwenye anga angavu chombo ataongozea. Mtambuzi asifika, Mola elimu kamweka, yenye kuweza kufyeka na kuweza mwagilia. Vigumu kulainisha, iwe vile kwa kupasha, au hata kuchemsha, ulaini kuingia. Nyoyo zetu zilitwishwa, unyonge kulazimishwa, udhalili kuogeshwa, ikawa tumedua. Mtihani ulikuwa bilisi aloutua, ulonyausha maua ya karine yalomea, ya aina kwa aina yavutiayo kuyona, harufu yake mwanana nyoyo zikaburudia. Nao walivyoyapanda migongo walipinda, ikamea ikawanda kwa mbolea kukomoa. Uturiwe kuzagaa na kwa dahari kadhaa, kwa vizazi kutambaa hadi nasi kurithia. Nao walioyapanda migongo walipinda, ikamea ikawanda kwa mbolea kukoma.
Uturiwe kuzagaa na kwa dahari kadhaa, kwa vizazi kutambaa hadi nasi kurithia. Sumu ikajitokea ikaingia mimea, nayo kuanza kunywea ikaanza kufifia. Kwa kasi kubwa kupanda, matawi kuanza pinda, majani yakajifunda, mengine yakaregea. Kwa rehema za kahari, kila panapo kiburi, kuchafua mandhari, suluhisho hutolea. Uongofu hupelekea nyoyo zipate polea, ziachane kunyongea, hali yake kurejea. Ili fitina ziishe, kwa Mola tujirejeshe, na mtume wetu keshe, rehema kumtakia. Tuswalieni mtume, tusalieni mtume, na ulimwengu usome sala zikimshukia. Kwa sumu ilojitunga imekwisha pata kinga, na sindano kuitunga maradhi kuyakomea. Tabibu ametokea kuipa tiba mimea, kwa tarakimu kapea za namna kutibia. Tabibu huyu imara asokikirika kara, ni Sabasi al-Kubra makovu atatibia. Ajarejesha heshima ya wanazuoni wema, kwa elimu walovuma na dini kusambazia. Na kumlinda mtume watu vyema wamseme, sifa zake zisimame bila shetani kungia. Sote Mola tumuombe kwa afya mpambe, na Sabasi awe jembe lipate kuburugia. Magugu kuja yang'oa, visiki vyote kutoa, na vimiba kunyofoa, vitita kuvichomea, na shamba kulibakisha liko safi kung'arisha, mbegu njema kuhuisha, zilo sahali kumea. Ewe Mola mpe nguvu, jasiri na ushupavu, na afya ilokomavu, munakashi kufanyia. Mkinge nazo fitina za usiku na mchana, ashinde wanopigana dini kufifilishia. Shughuli ifanikishe, Rabbi fitina ishe, wote watanabaishe shari walokusudia. Umoja wetu ulinde dhidi ya mapinde pinde, dunia wasipende na dini wakauzia. Matumbo mbele kuweka, Rabbi hapa tumefika, vijana bata wataka bila hata kufugia. Na mikango ya chipsi awe mpishi bilisi, hajali hana kisisi ili mradi alia. Vipisi vya mitandao Rabbi nao wawe nao, vinavyotia pumbao akhera kuangamia.
Ziamshe zao nyoyo Rabbi zisiwe na choyo, zirejeshe kwenye nyayo za walimu kutulia. Dhara walizongia kutaka kusudukia, kwa kuchapia chapia sifa kujilimbizia. Maarufu wa upate anapopita umwite, tumbo lake umvute ashibe akichekea. Dunia Rabbi dunia, dunia Rabbi dunia, tusitiri ajalia na radhi kutupatia. Rabbi tusamehe pia, Rabbi tusamehe pia, Rabbi tusamehe pia na peponi kututia. Tusalieni mtume, tusalieni mtume, tusalieni mtume, Allahumma sallim alayhi. Tumswalieni mtume, tumswalieni mtume, na ulimwengu usome sala zikimshukia. Tumswalieni mtume, tumswalieni mtume, tumswalieni mtume, Allahumma sallim alayhi. Amina Rabbi amina, amina Rabbi amina, amina Rabbi amina, Rabbi taqabbal dua. Amina Rabbi amina, amina Rabbi amina, amina Rabbi amina, Rabbi taqabbal dua. Amina Rabbi amina, amina Rabbi amina, amina Rabbi amina, Rabbi taqabbal dua.